Ambapo zaidi ya maskwota 1,000 kutoka wadi ya Shanzu huko Mombasa wanataka serikali ya kaunti na ile ya kitaifa kutatua migogoro ya mara kwa mara. Wakizungumza katika mkutano wao huko Utange, maskwota hao wamelalamikia mahangaiko na vitisho vya mara kwa mara kuwa makazi yao yatabomolewa. Sasa wanatishia kufika katika afisi za serikali ya kaunti Jumanne hii, na ni baada ya viongozi wa kaunti kukosa kufika mkutanoni mara mbili.
Muangazie hili jambo la Kisauni constituency. Mabwenyenye wanatusumbua, hatulali na amani na tuko na watoto wanasoma. Mpaka dakika hii nikisema William Samoei Ruto, ploti zetu zimechukuliwa, wamezijenga. Tunaomba utume kamati yako CS Hassan Joho aje aone vile tunavyosumbuliwa Nguu Tatu.
Kwa hivyo sisi tunaomba rais under Article 62, hizi title tunajua zilikuwa revoked. Under Article 62 of the Constitution of Kenya 2010, hizi title zilikuwa revoked. Kwa hivyo tunaomba, tunajua zimejaa hapa aswa hapa Uhuru na Kazi first floor, ziko nyingi sana, ndio zinatusumbua, ndio zinasumbua wananchi wa Mombasa, zinasumbua wananchi wa Pwani.
Ziko shida nyingi za mashamba, lakini Kisauni hii imetelekezwa na ugonjwa wa uskota umekithiri. Ninachoomba mimi mjoli wako, hawa unaowaona wote ni wanyonge, wamelipa pesa makotini mpaka wameshindwa kulipa pesa za wakili. Wameenda kotini zaidi ya miaka 20 kwa kuwa mabwenyenye wana uwezo, kesi zinawekwa zaidi ya miaka 20 mpaka wengine wanakufa bila.